Haya, asante, asante. Msambweni eh? Msambweni ya. Vijana eh? Vijana. Wamama eh? Wamama. Asanteni sana waheshimiwa wabunge, waheshimiwa maseneta, gavana wa Kwale, gavana wa Turkana, viongozi wote wale wako hapa, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kura zenu, atakayekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi sitaki kuongea mengi, na nimekuja hapa bila hasira yoyote, bila uchungu wowote, hati nimetolewa. Hiyo ni hali ya kimaisha, hiyo ni hali ya siasa. Hata huyu ndugu yangu William Samoei Ruto na huyu rais wetu dikteta, wao walitolewa na muganga na kitendawili na serikali ya Kibaki miaka 2 kabla ya uchaguzi, wakaambiwa waende kule ICC. Kwa hivyo yale yamefanyika kwangu ni mambo ya kimaisha, ni mambo ya kawaida, ni mambo ya siasa, na mimi nimekubali, nimesema Mungu mbele. Kitu mimi ningependa kusema, hii serikali haina uzuri na watu wa chini, haina uzuri na mahasla. Mmeona vile mimi nilifanyiwa Nairobi. Niliheshimu rais, nikapeana serikali yangu nusu, sekta zote za pesa akachukua, nikasema sawa, chukua. Akaniletea mwanajeshi, nikasema sawa. Lakini hata zile function kidogo jameni, niliwachiwa kusaidia maskini, basari kidogo, pesa ya majanga, pesa ya kujenga mashule, pia wakaninyang'anya. Ikafika mahali nikasema, rais, umenitesa ya kutosha, enough is enough. Hata mimi nikasema wacha nilinde katiba ya Kenya, wacha nichunge katiba ya Kenya, kwa sababu nilihapa nikasema nitatumikia wananchi wa Nairobi kupitia kwa katiba ya Kenya, sio intimidation ya wanajeshi wa Kenya. Mimi ningependa kusema hivi, mimi nimetolewa kwa sababu baba yangu alikuwa ajuani na babake Uhuru Kenyatta, huyu mzee Jomo Kenyatta. Nimetolewa kwa sababu baba yangu hakujua Jaramogi Oginga Odinga, babake Raila Odinga. Kwa sababu baba yangu alikuwa ajuani na Jonathan Toroitich arap Moi, mtoto wa Baringo senator. Nimetolewa kwa sababu baba yangu na familia yangu ilikuwa haijulikani na waziri Moses Mudavadi, baba yake Mudavadi. Hawa watu madikteta wameshikana kuhakikisha lazima mmoja wao ndio aongoze hii nchi. Mimi naomba na nyenyekea Wakenya wote mahali wanaponisikiza. Niliheshimu Rais Uhuru sana, tukampigania Rais Uhuru sana, tukampenda Rais Uhuru sana, tukahakikisha amekuwa rais muhula wa kwanza, akatupapasa na mafuta, tukashikana tena 2017 tukasema Uhuru tena. Lakini baadaye amegeuka kila mtu, amegeuka next president William Samoei Ruto, amegeuka Aden Duale, amegeuka Kipchumba Murkomen, amegeuka Susan Kihika, amenigeuka mimi kama ndugu yake Sonko, amegeuka Hassan Omari. Hatujui rais wetu hii roho ya kinyama ameitoa wapi. Na mimi najua rais anahitaji maombi. Wale wamama wazee, wale maskini amewapiga wakati wa COVID-19 kule Nairobi, maombi ya nyanya wale wa Kariobangi, Ruai, kule Ruai, kule Kibera, kuna mzee alipigwa, watoto wake akauawa, bibi yake akauawa kwa demolition, akalia, Raila baba, Raila baba nisaidie, Raila. Hiyo iliniuma sana. Kwa hivyo mimi naomba Wakati wa kupigania haki zetu wanyonge ni sasa, kwa sababu hapa Kenya kuna freedom of expression. Demokrasia tulipigania sisi kama viongozi na viongozi wale wako mbele yetu waganga. Basi sasa wamejishikana pamoja kuhakikisha watatunyanyasa sisi wanyonge. Hati lazima baba yako awe alikuwa anajulikana kwa wale marais walitutangulia, ma prime minister, mawaziri, ndio wewe uweze kuwa kiongozi kwa nchi hiyo. Mimi naomba ndugu zangu wa Msambweni na Kenya mzima tukatae. Tukatae. Wangapi wanasema tukatae? Hebu nione kwa mkono. Hiyo lazima tukatae. Na mimi nawaambia, ukiona rais hapa Afrika anaenda retire na ameweka jeshi karibu, ujue iko shida. Ujue huyo rais familia yake ni wezi. Mimi sitaogopa kusema. Kuna scandal ya Ministry of Health ile ya kwanza. Kaunti zote, hata hii Kwale, seneta wenu walikuwa wamelala. Yule alinipigia yes, mimi kwenda nyumbani. Boy. Tulikuwa tunakatwa pesa. Kila allocation inakuja kwa serikali ya ugatuzi inaenda national government kinyume ya sheria. Article 219 inasema pesa zote lazima zipeanwe kwa county. Walichukua 63 billion. Makazi na madada za Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na DPP amenyamaza, Twali BSC amenyamaza. Juzi COVID billionaires, Nyokabi Kenyatta, dada yake Uhuru, amepora pesa za COVID billionaires. Mmeona ameshikwa? Mmeona amerekodi statement mahali? Hiyo ndiyo kazi. Kwa nini rais anataka jeshi iendelee kuchunga uporaji? Na watu wanaogopa kuongea. Mimi nitasema. Mimi Uhuru amenidhulumu, ameninyang'anya uongozi. Akitaka roho yangu pia achukue, lakini ukweli nitaongea. Kwa hivyo niko na mengi ya kuongea, lakini Faruk ananiambia nikae chini kwa sababu kuna viongozi lazima pia waongee, muwasikize. Kuna rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ako pale pia lazima mumsikize. Kwa hivyo mimi nawashukuru kwa kunisikiza. Asanteni sana wananchi wa Msambweni, na Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Asante sana.
Haya, haya, haya tena, kama mwenyekiti wa Hustler Kenya nasimama hapa kusema kwa Mheshimiwa Sonko, karibu hapa kwa Hustler. Hapa ndio unapata mwananchi wa kawaida. Na tena Sonko, tuseme ulichaguliwa na watu wa Nairobi, ukiwa mjinga, ukiwa mkora, ukiwa pumbafu, ukiwa mwenda wazimu, watu wa Nairobi wamekuchagua. Vile Uhuru alichaguliwa. Yeye amefanya mambo mengi na hakuna aliyemnyang'anya uongozi. Tunataka kumwambia tunasimama na wewe na karibu katika Hustler, nikikuvalisha kofia ya Hustler. Hustler!
Kazi ni kazi.
Hustler!
Kazi ni kazi.
Mikono, mikono, Hustler!
Kazi ni kazi.
Sonko!
Kazi ni kazi.
Karibu mwanangu, huyu ni nephew wangu. We are together.
Hallelujah. Thank you. Bwana tunkuza sisi kama mwizi wetu.